Ni Agosti 28 mwaka 2018, Jumanne, siku ambayo kwa kawaida unapata kufahamu habari zote zilizotokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, kwenye toleo maalumu la Afrika Mashariki kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Mimi ni Janet Mesomapya na hii ni Daily News Digital. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti leo na gazeti la Daily News kama nilivyotangulia hapo awali kusema, na pamoja na gazeti la HabariLeo. Lakini kabla ya kuangalia habari hizi za Afrika Mashariki, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno fuadi. Maana neno fuadi ni kiungo cha kiumbe ambacho husukuma damu mwilini kupitia mishipa yake. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News umesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni habari kubwa kabisa ni kituo cha uwekezaji Tanzania, yani TIC, cha waonya viongozi dhidi ya matamshi makali kwa wawekezaji. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Lakini nyingine ikiwa ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zajipanga kuendesha uchumi wa kidigitali. Ni habari nyingine pia unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kusoma kwa undani kabisa habari hiyo. Wabunge waitaka serikali kulipa deni la shilingi trilioni 2.6 ambalo shirika la maendeleo la mafuta yani TPDC inadaiwa kutokana na miradi ya gesi pamoja na mafuta. Ni habari nyingine pia ambayo iko kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Makamu wa Rais aihakikishia mahakama ya Afrika Mashariki Afrika azma ya serikali ya kushirikiana na mahakama hiyo. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo undani wake uko kwenye gazeti hili la Daily News la siku ya leo. Hizo ni habari kubwa kabisa zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Na tukiangalia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili pia una habari kemkem. Moja kati ya habari hizo ambao ni habari kubwa kabisa ni Kagere ainyanyua Simba tena, piga mbili zote Simba ikifunga Mbeya City 2-0. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Nyingine ikiwa ni CAF yaridhishwa na maandalizi ya AFCON 2019. Ni habari nyingine pia imetokea kwenye ukurasa huu. Habari nyingine ikiwa ni timu ya Tanzania ya volleyball chini ya miaka 22 yapania kupata ushindi wake wa kwanza dhidi ya Cameroon leo. Ni habari nyingine pia hiyo. Na tetemeko la filamu za Kibrazil la karibia jijini Dar litaanza Septemba 6 na kuishia Oktoba 9 mwaka huu katika kituo cha sanaa cha Ujerumani cha Goethe Institute. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Tukiangalia gazeti la HabariLeo ambao pia limesheheni habari mbalimbali kwenye ukurasa wa mbele, moja kati ya habari zake ni pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika yani AFDB imeikubali Tanzania kwa usimamizi wake wa miradi mikubwa inayoifadhili. Hii ni habari njema kabisa, unaweza kupata nakala ya gazeti hili kusoma undani wake. Waziri wa Fedha Dr. Mpango aamuru makontena 20 ya Makonda yaliyokwama bandarini yapigwe mnada. Ni habari nyingine kubwa kabisa kwenye gazeti hili la HabariLeo siku hii ya leo. ATCL yapasua anga Afrika Mashariki kwa kupeleka ndege zake Uganda na kesho ikienda Bujumbura, Burundi. Ni habari nyingine pia hiyo, pia ni habari njema kabisa kwa Watanzania. Habari nyingine ikiwa ni vijana na wanawake wameliteka bunge la Rwanda kwa kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi za ubunge katika uchaguzi utakaofanyika Septemba mosi. Ni habari nyingine hiyo pia kutoka huko Rwanda. Na NEC yatangaza rasmi mbunge wa Korogwe vijijini kupitia CCM ambaye ni Timotheo Mnzava kuchukua nafasi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Profesa Maji Marefu. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, kuna habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni mjumbe wa TFF afungiwa maisha. Nyingine ni mwamuzi Rwanda kuchezesha kombe la dunia na Serengeti Boys yatabiriwa makubwa. Hizo ni habari kubwa kabisa za michezo kwenye ukurasa wa gazeti la HabariLeo. Unaweza kupata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, Kusoma undani kabisa wa habari zote zilizoandikwa humo kwa siku hii ya leo. Unaweza pia kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali kwa saa 24, lakini pia usisahau kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Siku njema, mimi ni Janet Mesomapya.